WAPAMBANAJI mwenzangu, mambo vipi? E bwana, sikia hii hapa. Kama unahitaji kufanikiwa, umekaa muda mrefu hujafanikiwa mpaka dakika hii, na bado upo kwenu, bado unaishi kwa wazazi wako, bado unakaa karibu sana na ndugu zako, hebu ondoka, nenda mbali. Jaribu kwenda mbali, inawezekana huko ndipo ambapo milango yako ya mafanikio ipo. Unajua kwa nini nakwambia hivi? Wengi ambao wameondoka wameenda mbali na kwao, milango iliwafungukia. Wengi ambao wameenda mbali na jamaa zao, milango ya mafanikio iliwafungukia. Ngoja nikupe mifano kwenye maandiko. Unamjua Ibrahimu? Ibrahimu aliondoka kwao. Tena Mungu alimwambia ondoka, nenda mbali. Alipofika huko alifanikiwa. Ondoka, ondoka, nenda mbali. Lakini sio Ibrahimu tu, kuna wengine ambao pia waliondoka, walienda mbali na jamaa zao wakafanikiwa. Nikwambie nani? Hebu kamsome mtu mmoja anaitwa Yusufu au Yosefu. Yosefu aliondoka, japokuwa kuondoka kwa matakwa yake. Ndugu zake waliona kama vile wanamkomesha, lakini aliondoka akaenda mbali na kwao mpaka Misri huko. Kule akaenda akawa mtu mkuu sana. Ondoka, ondoka, nenda mbali na jamaa zako. Unajua ukikaa karibu na jamaa zako sometime wanakutia uvivu, wanakutia uvivu kufanikiwa. Ukikosa hela ya kula unaenda kwa mjomba anakupa msosi. Ukikosa hela ya kodi unaenda kwa kaka anakusaidia sehemu ya kukaa. Ila ukienda mbali utaenda kumlilia nani ndugu yangu? Nani utaenda kumwambia akupe hela ya chakula? Nani utaenda kumwambia akusaidie sijui hela ya vocha? Utapambana mwenyewe kufa na kupona. Ondoka, nenda mbali na jamaa zako ili ufanikiwe. Akili ikakukae sawa huko, ukajua maisha yanaendaje kwa kutana na changamoto mpya. Sio umekaa kaa hapo, ukipata njaa kidogo unaenda kwa dada yako unakula. Ukipata njaa kidogo unaenda kwa mjomba unakula. Ondoka, nenda mbali ukafanikiwe. Yesu mwenyewe aliondoka kwao. Yesu sio Mnazareti. Yesu alizaliwa Bethlehemu, ila aliondoka akaenda Nazareti. Mpaka leo watu wanajua kwamba Yesu ni Mnazareti, ila Yesu hakuzaliwa Nazareti, ila ni Mnazareti kwa sababu alienda huko na alikaa Nazareti, na baada ya kuanza, alipotaka kuanza kazi yake aliondoka tena Nazareti akaenda tena sehemu nyingine, huko akaianza kazi yake. Ondoka ili ufanikiwe. Ondoka kwenu ili ufanikiwe. Ukimsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia na yeye aliondoka Maka akakimbilia Madina, akaenda akakaa Madina, akasambaza Uislamu na akafanikiwa. Ndio baadaye alirudi kwao akiwa ameshafanikiwa. Ondoka kwenu urudi kwenu ukiwa umeshafanikiwa, sio umeganda ganda hapo hapo unatiatia huruma. We vipi wewe? Toka kwenu,